Mara baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa michuano mikubwa barani Afrika inayoendelea kwa hivi sasa, African Football League kuchezwa siku ya Ijumaa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Simba akilazimishwa sare ya goli 2-2 dhidi ya Al Ahly. Mchezo wa marudiano utachezwa Jumanne wiki ijayo, Simba dhidi ya Al Ahly, huku Al Ahly wakiwa wenyeji wa mchezo huo katika mechi hiyo itakayopigwa kule Misri. Robertinho yeye amenukuliwa hivi: Kocha wa Simba Robertinho Oliveira Robertinho wala hana presha na mchezo wa marudiano, akiwatumia salamu Al Ahly kuwa wanakwenda kupambana huku akipangua kikosi. Amenukuliwa akisema, mimi sio kocha wa kujilinda, sijawahi kuwaza kucheza hivyo. Simba itacheza kwa nidhamu kubwa, tukitambua ubora wa wapinzani wetu, lakini tutawashambulia kwa akili. Tunaweza kuwa na mabadiliko machache ya jinsi ya upangaji wa timu, lakini kitu muhimu, tutaingia na akili kubwa kupigania heshima ya Simba. Kila mtu ameona mchezo wa juzi, kama tulivyoanza kipindi cha pili, kuna kitu tutakitengeneza. Hakuna timu isiyofungika. Kuna makosa tulifanya kipindi cha kwanza, kuna wakati tulitengeneza urahisi wa Al Ahly kutushambulia bila sababu za msingi. Nafahamu tulipambana na timu kubwa yenye wachezaji bora, lakini tutabadilika. Robertinho alikiri kwamba anaweza kuwa na mabadiliko ya kikosi katika mchezo huo utakaopigwa Oktoba 24 jijini Cairo, nchini Misri. Simba inatakiwa kushinda mchezo huo ili iweze kutinga hatua ya nusu fainali. Nini maoni yako? Je, unaiona Simba nusu fainali au nini kitatokea? Salia hapa hapa kwa mengi zaidi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni michuano hii mikubwa inayoendelea barani Afrika. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.